Habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, ikiwa leo ni Jumatatu ya Novemba 30 ya mwaka 2020, nikukaribishe sana ili tuweze kufanya mapitio na kujua nini hasa kimeweza kujili magazetini kwa siku ya leo. Mimi naitwa Maria Kalonga na tutakuwa na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, bila kusahau News, the National Newspaper. Moja kwa moja tuanze na gazeti la HabariLeo. Habari kubwa kabisa, Bashiru akaribisha kina Mdee CCM, ukurasa wa pili. Askari wachoma moto nyumba 150 hifadhini, ukurasa wa 4, huku 16 jela miaka 30 kwa ujangili, ukurasa wa 3. JP amteua Polepole Lulida ubunge, ukurasa wa 3. Wasiolipa kodi viwanja kunyang'anywa Januari, ukurasa wa 2. Gazeti la HabariLeo. Simba yawika Nigeria, huku Prison ya takata ligi kuu bara. Ushindi waipa nguvu Namungo. Hazard aumia tena Real ikifungwa, ukurasa wa 22. Simba Yanga zatamba ligi ya wanawake, ukurasa wa 23. Huku habari picha tunaona hapa Clatous Chama wa Simba akifunga bao pekee dhidi ya Plateau United ya Nigeria kwenye uwanja wa Jose nchini humo siku ya jana. Habari picha kama ambavyo unajionea hapa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Tugeuke sasa kuangalia gazeti la Daily News, the National Newspaper. Uteuzi wa wabunge, JPM amteua Polepole pamoja na Lulida. Habari unajipatia ukurasa wa 3. Jinsi CCM walivyoweka alama uchaguzi wa mwaka huu, ukurasa wa 3. Pia kesi 29 zinazohusiana na uchaguzi zafikishwa mahakamani, ukurasa wa 3. Vyuo kuanzisha bucha za wanyamapori, ukurasa wa 3. Gazeti la Daily News, the National Newspaper. Upande wa burudani na michezo, Kaseke amtaja Yacouba Songne, ukurasa wa nyuma. Na wadau wa gofu watakiwa kutumia nafasi kufika levo za kimataifa, huku serikali kutenga fedha kusapoti michezo. Azam kuikabili Biashara United mchezo ujao, ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Basi utaweza kupata habari hizi zote kwa undani zaidi. Mimi naitwa Maria Kalonga, nikusihi tu usiache kusubscribe, kulike, share na comment ili uweze kuwa mwanafamilia namba 1 wa Daily News Digital.